Shuhuda zako hazielezeki.
Tuangalie Yeremia sura ya 4 na mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Haleluya. Angalia hapa juu panasema, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Haleluya. Hivi ni vitu ambavyo kila wengi, wanawake wengi wanaweka muda wao mwingi katika kujaribu kuwa na uso mzuri, kujaribu kuwa na mwonekano mzuri. Wengine wameenda mbali mpaka sasa hivi wanapambana na kuweka shape, shape, wananunua vigodoro, wanaviita vigodoro, wanavaa. Ukimwona mchana anakope, ana mahereni, ana hivi ametoboa, ana wigi, mdomo amechua ngozi yake, ana ipsi kubwa hivi, kwa kweli kucha ziko hapa. Anakuwa tofauti na kile na namna alivyokuwa mwanzoni kabla hajafanya hivyo vitu. Anakuwa na picha nyingine. Anakuwa na picha nyingine sana akivua vile vitu na namna ambavyo, yani picha mbili akiwa navyo na wakati ambavyo alikuwa hana, anakuwa ni mtu wa tofauti. Na maana gani hapa? Ina maana wakati ambapo umeweka hivi vitu, wewe ni bandia, wewe ni sio original. Na mimi niliviweka sana. Nikwambie kwamba hata mimi hii pini hapa niliweka, vikuku nilivaa, pete kwenye vidole nilivaa. Lakini yote hayo hayajawahi kunisaidia kitu. Sijawahi kuona chochote. Ila nilikuwa nakosa amani. Moyo wangu hakuna furahia. Nilikuwa nafanya kwa sababu mtu anasema, naona wengine wanafanya, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa ni mtu wakati mwingine nakuwa na uchungu, nalia na sijui kwa sababu gani nalia. Nikianza kuomba nitalia. Nikiingia kwenye gari, mara nyingi sana nilikuwa nikiweka nyimbo za kuabudu nikiwa kwenye gari, nikiwa aidha naenda kanisani ama naelekea sehemu nyingine, nitajikuta naanza kuimba, naanza kuabudu, naanza kuomba, alafu nalia, moyo nasikia una maumivu makali, nalia, nalia, naomboleza. Yani hata sijui yani nilikuwa nashtukia nimefika mahali ambapo naelekea, lakini bila kujua nimefika fikaje, kwa sababu nilikuwa nahama kabisa. Nahama kabisa, uchungu kwa mwingi. Nilikuwa sijui. Sasa unaweza ukajiuliza ilikuwaje mpaka ukawacha kuvaa suruali, mpaka ukaacha high heels, mpaka ukaacha maeleni, mpaka ukaacha kucha, mpaka ukaacha vyote, mawigi, kila kitu. Ukaacha wanja, ukakubali kuwa hivyo ulivyo. Kwa kweli mpendwa, sikuambii kwamba ni kitu chepesi. Hapana. Kwa sababu nilianguka mara nyingi, nimekuwa nikiacha, nimekuwa nikirudia, nimekuwa nikiacha, nikirudia. Na Bwana alinionya mara nyingi sana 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 sana. Nilionywa. Ukweli ni kwamba nimekuambia, sidhani kwamba kuna mchungaji ama yoyote yule angesimama kuniambia ya kwamba achana na hivi vitu. Hapana. Nilikuwa siwezi kuvielewa kwa sababu nimekuwa nikifundishwa kama wewe unavyofundishwa siku ya leo ya kwamba Mungu haangalii mambo ya nje, anaangalia ndani tu. Moyo wako ukiwa msafi ni sawa. Lakini ndugu yangu mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie ya kwamba kuna viwango, kuna mahali hautakaa ufike. Hautakaa ufike usipokubali kubadilika totally. Unabadilika nusu, sehemu nyingine unaacha, na pale ulipoacha panarudi kuvuta Kwa ndani utaanguka tu. Yes, utaanguka. Kwa sababu gani? Hata watu waliopo nje wanayeanguka katika uzinzi, katika usharati, mara nyingi sana, sisemi kwamba wale ambao hawavai mapambo hawataanguka kwenye dhambi, hapana. Ila asilimia kubwa mapambo hayo tunayoyaweka ndiyo yanayoleta mvuto wa kishetani unayopelekea mtu kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi, kwenye dhambi ya usharati. Yanaanza na neno tu dogo sana, dada umependeza, unatumiwa message, hey, asante. Uko wapi? Niko hapa. Mnaanza maongezi, lakini imeanza umependeza, jamani, nimependa shepu yako, nimependa. Kumbe shepu yenyewe ni kigodoro. Nimependa hereni yako, umemetisha dada, unajua kumetisha. Yani vinaanza kidogo kidogo. Mwisho wa siku utajikuta umeanguka kwenye dhambi. Naamini wapo wanawake ama mabinti ambao wakisikiliza video hii tutakubaliana kwa swala hili, na Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Utakuta mtandaoni, mwangalie, kila mtu afuatilie, iwe ni mtandao ya kijamii, huwa dunia imejaa pale. Kwa sababu gani? Unapoweka picha ama somo la neno la Mungu, watakaye like au kushare au kucomment watano, watatu, wawili, 10, ukiwa na muonekano na sura kama hii. Lakini hapa nikibadilisha, nikiweka picha zangu za zamani, nimejipamba, nimevaa suruali, nitapata comment, nitapata like hata 200, 300, na ndio hivyo ilivyokuwa. Lakini sasa hivi kwa sababu neno hili, kweli hii ya Mungu inapingana na dunia na uovu wa dunia na uovu huu na maisha haya ya dunia, shetani hawezi kuruhusu watu wasikilize, hawezi kuwaruhusu kwa sababu hataki wabadilike waje waupate uzima wa milele. Anataka aendelee kuwavuta akiwapeleka kwenye matendo maovu kupitia vile vitu walivyojiwekea, kwa sababu hivi vitu tutakuja kuingia kiundani zaidi, ni roho. Yes, ni roho. Nakwambia kile kilichonitokea mimi nilivyokuwa na hivi vitu, nimekuja kugundua sasa hivi ndoto ni mbaya kila mara. Utapata ndoto za majini mahaba, majini mahaba. Unajiuliza, mbona naomba, mbona nafunga, mbona niko kanisani na hudumu, lakini ndoto za majini mahaba zinakujaje? Ndoto za kukimbizwa na manyoka zinakujaje? Ndoto za kung'atwa, ndoto za kukimbizwa na watu, ndoto mbaya za kulishwa zinakujaje? Ndugu mpendwa katika Kristo, milango ya uovu, milango ya hayo mapepo, wewe ndio umeiweka. Inapitia kwenye hayo mawigi, inapitia kwenye hivyo vikucha virefu, inapitia kwenye hivyo vikucha vya bandia, inapitia kwenye misuruari, inapitia kwenye hivyo vitu unavyovivaa wewe ukijua ya kwamba unapendeza. Ndugu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyoumba dunia hii, akaweka kila kitu, alivyovitazama akasema ni vizuri, vimependeza. Akajivunia ya kwamba amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Hivi vitu vingine tunavyoongeza, matobo matobo tunayoongeza, Unafikiri Mungu alishindwa kumwongezea mwanadamu tobo hapa? Kama matobo aliyoweka hapa, akaweka hapa mdomoni, kwa nini hapa hakuweka tobo? Aliona havina thamani. Lakini shetani ili aweze kupindua, kupingana na lile Mungu alilolifanya, lazima atakuonyesha kwamba hivi vitu vinafaa, na hivyo ndivyo vinavyotupeleka katika kuangamia. Ndugu mpendwa katika Kristo, ninakupa ushuhuda maisha niliyoyaishi, maisha ya mahangaiko, maisha ya ndoto mbaya, maisha ya majini mahaba, maisha ya kuhangaika, kuwa na hasira za hali ya juu, Kuwa na majivuno, kujigamba, kukosa muda wa kumwabudu Mungu, niko mbali na Mungu. Hivi vitu haviwezi kukuruhusu kumwabudu Mungu, haviwezi kukuruhusu, maana kila dakika vinapingana na kweli ya Mungu, vinapingana na kweli ya Mungu. Utawaza kila mara. Mimi ilikuwa ikifika Jumatatu nawaza Jumapili nyingine nitavaa nini, ikifika jioni kesho yake, yani nawaza tu Jumapili nitavaa nini, lakini siandai moyo wangu nisome neno, niombe. Na nilikuwa mhudumu mzuri kabisa kanisani, wanafahamu, naamini wale ambao wananifahamu, muje mnisaidie, mlete comment, tusaidie watu wabadilike. Mtu wa Mungu, hii ni part 1. Nitakuelezea namna nilivyo Bwana Yesu alivyonibadilisha.
Nitakuelezea haswa alipitia kwenye ndoto, lakini pia kuna mtu alikuja akaniambia, malaika kabisa. Nitakuja kuelezea.